Ni saa 2:20. Asante kwa kuendelea kukaa hapa pamoja na sisi. Asante pia kwa ujumbe ambao unaendelea kututumia kupitia nambari yetu ya simu ya 06838029. Sasa majibu haya tunatoa wapi? Sio tumesema maswali mengine jeshi la polisi.
Uliza swali.
Haya maswali mengine ya jeshi la polisi.
Swali la kwanza linasemaje?
Ndo naanza kusomea hapa, naona zimepotea. Zimeenda kusikojulikana.
Sawa.
Anasema kuna matukio mengine, ngoja nisome hii.
Kiapata uliza.
Haya, anasema viongozi waache kuchukulia kawaida, alafu ni vyama vya upinzani tu wanakutana na magumu hayo. Tanzania ni nchi salama. Asante, hujaandika jina lako. Haya, huyu naye kashaamua kulituhumu jeshi la polisi. Haya, ni yeye na wengine wengi.
Nafanyaje?
Sasa wengine wanauliza maswali. Mbona hazifunguki za maswali tena? Niliziona hapa juu. Wengine wanauliza maswali magumu na wananifokea. Kwa nini haujibu maswali? Haya.
Wewe ni kaimu Misime.
Msemaji ni
Misime.
kama David hajafika mimi nifanyaje?
Mwakilishi wa Misime kwenye hichi kipindi.
Lakini asante pia kwa Joyce kutoka Mbulu, yuko pamoja na sisi.
Nashukuru.
Yuko pamoja na sisi, kaamua zake kuungana na sisi na mambo yanaenda vizuri kabisa. Na wengine endeleeni tu kutuandikia maoni, maswali si sana. Maoni, maswali si sana, majibu yake hatuko nayo hapa, lakini naendelea kuona jumbe zenu mbalimbali. Yako mambo mengi mengine yametokea na vitu vingine kama hivi. Lakini sasa nikupe taarifa njema hii Mtei.
Sawa.
Na hii ni kutoka na Mthamini. Zoezi linaendelea. Watu wanaendelea kuleta taulo za kike hapa ofisini kwetu na mambo mengine.
Bwana, tunashukuru sana kwa wale wadau ambao wamekuwa wakiendelea kutusikiliza kilio chetu. Huu ni msimu wa 8 bwana wa kampeni yetu ya Namthamini, ambapo lengo lake ni kuhakikisha watoto wa kike wanabakia shuleni kwenye siku zote ambazo wanakuwa kwenye kile kipindi cha hedhi.
Ndio.
Na mwaka huu tuna furaha na sisi kweli kweli katika kuhakikisha mtoto wa kike anapata hedhi salama, lakini pia mtoto wa kike anapata elimu sahihi ya hedhi salama, anapata huduma katika mazingira salama, miundombinu ya vyoo vyenye usiri, maji safi na salama, vifaa salama pia vya kujistiri na utupaji salama wa vifaa vya hedhi vilivyotumika. Sasa tunakukaribisha wadau mbalimbali kuchangia kampeni ya Namthamini kwa kutoa taulo za kike, na mwaka huu pia tumeongeza vitu vingine, vifaa vya ujenzi wa vyoo vyenye usiri na maji safi na salama, ili kuhakikisha mtoto wa kike anapokuwa kwenye kipindi cha hedhi anakuwa na furaha na amani, na anafanya masomo yake bila bugdha yoyote.
Kabisa.
Sasa unaweza kuchangia kupitia M-Pesa lipa namba ambayo ni 59 99 90 0, 59 99 90 0, jina ni East Africa Television, au Airtel Money ya 0787 63 33 13, jina litasoma pia East Africa Television. Pia unaweza kuleta mchango wako wa taulo za kike TV ambazo ziko Mikocheni jijini Dar es Salaam. Ukiwa Mwenge hapo waambie tukulete hapa EATV hapa. Vizuri sana. Namthamini na simama naye bwana.
Nasi mama naye. Basi mwanzoni pia tulizungumza kuhusu mambo ya kwenye lenzi, tuliangalia kuhusu masuala ya VVU, virusi vya ukimwi, maambukizi, kasi ya watu kupima, na vitu vingine kama hivyo.
Ndio.
Nimekuona wewe unasema kusema za ukweli, mimi sijawahi kupima muda. Manake najiamini sana, sinaga mahusiano.
Hana kabisa.
Ila huku Kagera vijana wengi wenye maambukizi sio mabinti au wa kiume. Hapo ndo sijamuelewa.
Sio mabinti. Jamani. Alikuwa anamaanisha
Tulizungumza kwamba mabinti wanaongoza kwa kuwa na maambukizi. Sasa hapa mimi sijamuelewa. Lakini tu nimecheka mahusiano. Sikiliza. Ziko njia nyingi za maambukizi.
za kupata maambukizi.
Waziri Mkuu katusifia, wewe si kijana mwenzetu tu utakuwa.
Cheki afya yako.
Katusifia tuna elimu sasa hivi. We pima. We pima, subiria majibu, afu mambo mengine yakae vizuri. Asante sana huyu Mlacha, Hassan Mlacha kutoka Kaloleni Moshi, yeye ameamka na sisi.
Ehe, na alichangia kuhusu yale mambo ya kujiandaa kwa mwezi Disemba. Watu je, washajiandaa kuelekea sikukuu na mwaka mpya?
Unataka ujiandae kwa ajili ya mwezi Disemba, unajiandaa kwa ajili ya mwakani.
Yeah. Kwa ujui kijana nyumbani atakufundisha kujua, utajua kama ni kweli nijiandae au vipi. Haya, anasema kwa sasa hali inatisha sana, yani inatakiwa mtu ujilinde mwenyewe tu. Unajilindaje sana? Haujaeleza vizuri hapa Ndaimana. Lakini amekemea hivi vitendo vya watu wengi Mtei. Aha, Sasa mbona wewe ananilazimisha, mbona wewe unakimbia majibu? Mimi hapa mimi nilisimulia tu kwamba mara moja, elewa neno mara moja, elimu ilikuwa bado haijawa kubwa, nikiwa mdogo mdogo, na ilikuwa ni sababu nikimbia mara moja tu.
Baada ya hapo ulivyosema kuna kipindi uliwahi kukimbia. Sasa hivi unapima vizuri.
Hata sasa hivi mkitaka nikapime live nikiwa Instagram, twende. Sijui imekujaje. Unaweza pima live
Naweza. Nimepima mara ya mwisho mwaka kupima live.
live live Instagram jamani, kipimo changu
Kama wananchi wana maslahi na afya yangu napima. Yaani kama kuna mkanganyiko na imelazimika wafuasi wangu wajue afya yangu, napima.
kwa ajili ya mustakabali mpana.
Napima. Nawaonyesha.
Basi yako mambo, maswali mengine mengi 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 kuhusu tukio linalomhusu Nondo. Nayaona pia maswali yenu.
Subiri taarifa ya jeshi la pale yangu kuyauliza hapa kwa sababu ukiyauliza hapo polisi anaweza kuambia umeingilia pia upelelezi wao.
Ulitaka kuuliza nini? Umeinterfere.
Kwa hiyo kwa sababu hata hiyo walioifanya ACT siamini sana, lakini natambua ni hisia na wameifanya kwa nia njema.
Hapana, sio hisia.
Wameifanya kwa nia njema.
Sikiza, msikilize huyu Mchinjita, ulimsikia?
Yaani hujanielewa. Yaani wanayoifanya ACT ya tangu jana ya kuwa mbele ya uchunguzi wa polisi siamini sana, japokuwa natambua hata polisi kwenye taarifa yao pia wametambua kwamba lengo lao ni kuhakikisha kijana anapatikana.
Nisha panic.
Lakini nilikuwa natamani
Yale mambo ya hii gari ilishaikuwa.
taarifa, vitu sahihi kuhusu hilo tukio, vyote hivyo vinatoka eneo moja ambalo ni jeshi la polisi.
Asa hapo si ndio walikuwa wanasaidia?
Sasa mpaka kupatikana pia wameanza kutoa wao, kwa maana yake naamini pia walifurahia kumuona kijana wao amepatikana, ikawa ni hisia kuzungumza.
Hivi kwamba taarifa itakiwa atoe nani?
Lakini nilikuwa natamani sana kwenye jumbe huko yasinge kuwa kama jeshi la polisi ingekuja sema jamani, tumemkuta sehemu fulani, mpelelezi wetu amesema alikuwa Coco Beach ameletwa huku,
Sema sasa unajua hapo kuna vitu viwili Mtei. Jeshi la polisi linatakiwa kuja na taarifa nzima.
ambayo pia ikikingana na haya ambayo anazungumza na ACT, polisi wanaonekana ni waongo. Kweli uongo? Yaani sasa hivi jeshi la polisi likija kwa mfano,
Okay. Then we put kwa mfano, okay?
kwa mfano likasema Abdul Nondo hakukutwa Coco Beach, nyie ambao mmekwisha amini alikutwa Coco Beach, si mtaona jeshi la polisi ni waongo kwa mfano. Lakini taarifa ya kwanza ya polisi ingekuja kabla ya ACT ikaeleza kwamba Abdul Nondo amekutwa sehemu fulani,
Kwa hiyo kwa umezungumza yani hapo hoja yako ni ipi kwamba mamlaka ndio zinatakiwa kuzungumza kuhusu tukio?
mazingira yanaweza yakatengeneza mkanganyiko mwingine ambao ukaleta watu kutokuamini vyombo vyao kwa sababu tu kutoa taarifa ambayo inakinzana na taarifa ambazo zimetolewa na mimi mamlaka ina majibu zaidi kuliko watu binafsi au kuliko
Na hata Mchinjita nimependa hoja yake kwamba wao pia wanazungumza hearsay, vitu ambavyo wamesimulia.
Wamevisikia. Ukisikia walinzi walielezwa tu juu juu, walisimuliwa.
Hapa akasema walinzi Koko wakasema alitembea mwenyewe, alijikokota. Yeye ndo alisema, Nondo ndo amesema yeye ndo kajikokota, au ni wale waliombeba,
Ni vitu vinavyosemwa.
vitu vinavyosema
Lakini taarifa ya polisi ikitoka inakuwa inakueleza kwamba mahojiano yetu na mhanga ametuambia haya.
yameeleza
Kwa hiyo unakuwa mmefunga nukta kwamba mhanga amesema hiki, polisi wamesema mhanga.
walitaka hiki, kwa nini walimtupa pale wakati wanambeba pale, kwa nini?
Lakini taarifa kama hizo na hiyo imekuwa ni matukio mengi yakishaanza kutangulia matamko nyuma ya hilo tukio, wakija wahusika kuyazungumza wanaonekana wao ni waongo, kwa sababu tu watu walishaamini mambo ambayo wameyachukua wanaamini ni kweli. Kwa hiyo huwa natamani sana nione taarifa za kwanza zitoke mamlaka husika.
Basi juzi tukiwa Moscow Tulikuwa tuna the mada ilikuwa inazungumza kuhusu disinformation. Tulikuwa tunatofautisha disinformation, fake news, misinformation, kwamba misinformation ni miss tu, inakuja sio kwa wakati sahihi na sio kwa watu sahihi.
Sio sahihi, ndio.
Lakini inaweza kuwa sahihi. Lakini ziko disinformation, ziko fake news tu, unaamka unasikia fulani amefariki,
Ambazo ni uongo. Ambazo pia zinakuwa zina lengo. Alianzisha, ukimuuliza nakwambia lengo langu lilikuwa
Ilikuwa ni agenda setting, aliweka tu iwe hivyo. Kwa hiyo miongoni mwa changamoto kubwa, na nimeamua kusema hivi kwa sababu nilicho ki experience ni kwamba duniani kote watu wana struggle na disinformation.
Disinformation.
Na kwenye wasilisho langu nilisema hili kwamba kwa bahati ina nguvu kama silaha za kivita, ikianguka italipua.
Iwe ni uongo.
Bahati nzuri isikute watu. Ikikuta watu haifiki pale kusema kwamba okay, hii silaha hii ya kivita ilitumwa kwenda kuvamia kambi ya kijeshi iue wanajeshi, kwamba imefika ijakuta wanajeshi kwa hiyo itaanguka. Kwa hiyo information ni information, ikifika watu wataipokea, ya uongo, ya ukweli, fake kabisa, watu watapokea. Yani taarifa ni taarifa. Kwa bahati mbaya, taarifa mbaya huwa zinasambaa zaidi kuliko taarifa njema. Kwa bahati mbaya, taarifa za uongo pia wakati mwingine zikiwahi huwa zinaaminika zaidi kuliko taarifa yoyote ile ya ukweli.
Na ndo hiyo sasa nimesema.
Kwa sababu information ile ya kwanza ambayo mtu anaipata, nilikuwa nina njaa, nilikuwa natamani kujua yuko wapi labda Exaudi Mtei. Exaudi Mtei anafanya kazi wapi? Kwa muda mrefu wakati natafuta hizo taarifa, akitokea mtu tu from nowhere anaitwa Lea labda, akaja akaniambia Exaudi maisha yalimshinda, sasa hivi ameamua kufanya hiki na hiki. Mimi nikatembea nazo siku ngapi siku ngapi. Wewe ukija kuniambia taarifa zako za ukweli, akili yangu itaniambia Exaudi hataki kuniambia ukweli, kwa sababu information ndio hivyo.
Za ukweli ni ngumu sana kwanza. Ukweli mimi naujua. Kuna ambao tayari nishatanguliziwa.
Nimesema hii kwa msingi kwamba mamlaka zinafanya kazi kubwa sana. Nilihudhuria kwenye kongamano moja lilikuwa linawahusu wasemaji kwenye taasisi, maafisa uhusiano. Miongoni mwa vitu walikuwa wanahimizwa kwanza ni kushirikiana, achana na kuviogopa.